Tusomee aya 19 ya Suratul Buruj.
Fa'alun lima yurid.
Ameikosa.
Nimepata. Nimepata.
Aya 19, balil ladina kafaru fi takdhib. Sadaqallahul azim.
Lakini malipo zaidi ya Mwenyezi Mungu dhidi yenu jinsi ya mnavyowasomesha watoto wetu, kwa sababu kuna aya mbalimbali zinathibitisha kwamba Qur'an na Sunna sahihi ndio Uislamu. Sasa kuwasomesha vijana hawa na kuwalea katika misingi ya Kiislamu ili waje kuwa watoto wema leo na kesho akhera. Cha kulipa wazee sote hatuna, bali wa kulipa ni Mwenyezi Mungu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri na la heri. Malezi ni magumu, kusomesha watoto ni kugumu, lakini nyie mmejitolea na mnasomesha. Lakini kadhalika naomba wazee wenzangu, walimu wa vyuoni kwa mara nyingi wamekuwa ni walimu wanafanya kazi kubwa ya kuwasomesha watoto, kuwapa elimu ya dunia na elimu ya akhera, kwa sababu kuna ushahidi wa kutosha kwamba mtoto yoyote yule ambaye atakuwa hodari chuoni, mtoto huyo huyo ni hodari skuli. Lakini cha kusikitisha kwamba sisi wazee walimu wa chuoni aghlabu huwa hatuwajali sana. Naomba wazee wenzangu, dunia imeharibika, lakini jinsi gani wazee hawa, walimu hawa, kazi kubwa wanaoifanya kwa watoto wetu kuokoa umma, basi na sie tuwaheshimu, tuwaenzi. Naomba sana wazee wenzangu, na ndio maana leo hii nimealikwa mahala chungu nzima, lakini nikasema nimeaga leo ningekuwa hapa kuja kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya ya Qur'an, hasa ukizingatia yanafanyika hapa Monduli katika jengo ambalo limepewa jina langu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri Rais wetu wa Zanzibar na Mzee wa Mapinduzi kwa kujalia kujengea jengo hili hapa, lakini kulipa jina langu. Na leo tumekaa hapa, tumestarehe roho zetu, alhamdulillah, tupo kwetu, hatukwenda kuazima uwanja, tupo uwanja wa kwetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba amjalie kila la heri kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lakini vijana wangu, hasa wale vijana walikuja hapa juzuu ya kwanza, juzuu moja. Kwa kweli tunashukuru sana vijana wadogo. Kuna mwanangu yule pale ambacho unachojifunza, mimi kuna vitu naviangalia kwa vijana, siangalii leo, naiangalia kesho kwa vijana hawa. Alhamdulillah, vijana wetu Mungu kawajalia wote waliokuja hapa na confidence, yaani wanajiamini kwa kile ambacho wanachokifanya. Kukosea na kuomba Mungu kupo, lakini ukiangalia wanajiamini. Mfano yule kijana wangu mdogo yule mwanangu yule yuko yule pale, aliposoma hapa akakosea, akaambiwa na huku na mtoa aya hivi, akasema hata nimepata. Lakini kama mmemuona yule kijana Mungu alivyomjalia confidence, hakukubali. Alitoka hapa akaenda kwa mtoa aya kutaka kujua nimepata au nimekosa. Na alipoambiwa umekosa, akaangua kilio, maskini ya Mungu, akalia. Unajifunza nini? Mambo mawili unajifunza kwa kijana huyu. La kwanza, anataka kupasi na yeye apate. Lakini la pili, unajifunza kijana Mungu kamjalia anajiamini. Na katika dunia jambo la kwanza mtu kujiamini. Kwa hiyo namshukuru sana kijana wangu, yuko wapi kijana wangu? Mwanzo. Kwa sababu nimependa sana ile confidence yake ya kibinadamu ya kujiamini. Kwa hiyo kijana anajiamini. Kwa maana hiyo anapata 10,000 yeye mwanzo, atapata na wengine lakini mwanzo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, unajiamini na Mwenyezi Mungu atakufikisha pahali pazuri zaidi. Endelea kujiamini hivyo hivyo. Lakini kuna kijana wangu mwingine huyo hapa mdogo. Ukimwangalia naye alikuwa yuko vizuri sana.
Lakini ulikuwa unamwangalia ile confidence yake ilikuwa ni nzuri na mpima hii kama hajaitwa kaja ni confidence. Jiamini kwa maana na wewe zawadi yako hii. Na wale wote vijana wengine watapata, mtapata nyote. Lakini kuna kijana yule ametoka Bumbwini, kama mlimuona alipofika hapa alipiga bismillah. Alipofika hapa anataka kuweka mguu wake hapa, mimi namtazama kila mtu akapiga bismillah. Ni kujua kwamba Mungu pekee ndio atafanya nini, ndio atakaweza kunivusha katika hili. Kwa hivyo unajifunza kama alhamdulillah vijana wanasoma na wanachokisoma wanakifahamu na wanajua kama Mwenyezi Mungu ndio kila kitu na mtume wake. Ndio maana kijana huyu wote alipotaka sana alipiga bismillah. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini ningeomba wale vijana wangu nikawamalizia kabisa wale wadogo. Hii yako. Huyu rafiki yangu Abu Mwini nilikuwa namwangalia alipofika yeye aliona mimi nakwenda akapiga bismillah kubwa na kubwa sana. Mimi nilikuwa namwangalia mwenyewe. Haya. Rafiki yangu, jina lako nani vile? Yusuf, Sheikh Yusuf. Na wewe hii hapa. Asante. Ehe, Sheikh. Wewe tayari. Haya. Bwana nashukuru sana.